Hii ni taarifa maalum.
Makofi kwake.
Wow, asante Isha.
Kwako sijiwezi, lako penzi dawa yangu.
Baby, wow, mimi nawe dam dam.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax amewataka Watanzania kumsikiliza Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhifadhi na kudumisha utamaduni ili wasiwe watumwa wa utamaduni wa watu wengine. Dr. Tax alisema hayo usiku wa kuamkia jana wakati akifunga mashindano ya utamaduni na sanaa ya mkuu wa majeshi. Alisema kwamba Rais Samia amekuwa akisikika akisema anayeenzi utamaduni wake ni muungwana na asiyefanya hivyo ni mtumwa, na kwamba Watanzania wachague kuwa waungwana na si watumwa ili kuwa na ustawi katika jamii na kuleta mtangamano wa amani.
Utamaduni unawezesha kudumisha mila na desturi za taifa fulani, na utamaduni unaweza kuwaleta wananchi wa taifa kwa pamoja. Kwa hiyo kwa muktadha huo mashindano hayo yana umuhimu sana, na pia yanachangia katika juhudi za serikali za kuimarisha utamaduni na mila na desturi zetu. Mmeona sasa hivi kazi kubwa imekuwa ikifanywa kupitia Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa, lakini pia na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mengi katika kuhamasisha na kuhakikisha kwamba utamaduni wetu kwanza unaendelezwa, unadumishwa na unaenziwa, kwa sababu katika tamaduni zetu kuna mambo mengi mazuri ambayo hata ukija kwenye sekta ya ulinzi, tamaduni zetu zinahimiza kutatua migogoro kwa njia ambazo sio njia za amani. Kwa hiyo katika sekta ya ulinzi tayari unaona utamaduni una eneo lake, lakini unaposema kwamba wananchi wawe, yani utamaduni wetu kwamba unatuwezesha kuwa wamoja, hiyo pia inachangia kijamii, kimaendeleo, lakini kiulinzi na usalama. Nimesema mfano kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisukuma kuhakikisha kwamba tunadumisha mila na desturi zetu na tamaduni zetu. Juzi tumeona tulikuwa na festival ya Kizimkazi, na niombe tu kusema kitu kimoja ambacho alichokisema kuonesha kwamba utamaduni ni muhimu. Katika sherehe hizo tarehe 25 mwezi wa 8 alisema kwamba, anajaribu kunukuu ingawaje sijaandika, kwamba anayeenzi utamaduni wake ni muungwana na asiyedumisha, kutodumisha utamaduni ni utumwa. Basi na sisi tuchague kuwa waungwana, tusichague kuwa watumwa kwa kujali zaidi tamaduni za watu wengine.
Alisema anafurahishwa na wizara yake kuwa sehemu ya kudumisha utamaduni wa taifa kwa JWTZ, ambayo ni sehemu ya wizara kuanzisha shindano hilo kwa lengo la kulinda, kuhifadhi na kudumisha utamaduni. Alisema ingawa shindano la mwaka huu limelenga kunogesha shamra shamra za miaka 60 ya JWTZ, shindano hilo lina umuhimu wa kipekee katika maisha ya Tanzania kwa kuwa linawaleta pamoja wananchi wote katika kudumisha utamaduni. Alisema kila taifa lina utamaduni wake unaoweka wananchi wake pamoja, na katika kudumisha utamaduni huo taifa litajijenga kijamii na kuleta amani ambayo ni muhimu katika uzalishaji mali. Mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi yaliyozinduliwa rasmi mwaka huu katika hafla iliyofanyika katika klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania iliyopo Msasani Beach mkoani Dar es Salaam Agosti 19 yanatarajiwa kufanyika kila mwaka. Mashindano hayo yametokana na njozi za mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda za kutaka kulinda utamaduni wa Tanzania ambao umeshaanza kuonesha kuporomoka na sehemu nyingine kufutika ikiwamo fasihi za utunzi na mazingaombwe.
Napenda mfahamu kwamba haya ni mashindano ya mkuu wa majeshi katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mnakumbuka kwamba Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilianzishwa tarehe 1 Septemba mwaka 1964. Kwa hiyo mwaka huu tarehe 1 Septemba tunaenda kufikisha miaka 60. Kwa hiyo tumeamua kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sasa haya mashindano ya utamaduni ni sehemu ya maadhimisho hayo. Kumbukeni tumetokea mbali. Tumeanza na mashindano ya mkuu wa majeshi, lakini tumefanya mazoezi ya medani kama mlivyoona wiki iliyopita tulikuwa na Mheshimiwa Rais hapo Msata, na tarehe 1 tunaenda kufikia kwenye kilele cha maadhimisho hayo. Sasa leo tumekuja kuhitimisha mashindano haya Ya utamaduni ambayo yameanza kuanzia tarehe 19 mwezi huu, tunakuja kuyahitimisha, lakini ni mule mule tunahakikisha kwamba tuko katika shamra shamra za kusherehekea au kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sasa mafanikio tuliyopata ni mengi. Kwanza jueni kabisa mashindano haya lengo lake ni kudumisha utamaduni wa Tanzania ambao tunafikiria kwamba unaweza ukawa unatetereka kutokana na mabadiliko mbalimbali. Mabadiliko sio mabaya, lakini na sisi hatuna budi kudumisha utamaduni wetu wa Mtanzania. Taifa ambalo halina utamaduni ni wenyewe mnaweza mkafahamu, sio taifa zuri.
Mashindano haya kwa mara ya kwanza yamehusisha vikosi vya Jeshi la Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Ni mbegu ya kuanzisha safari ndefu ya kusherehekea utamaduni wa Mtanzania katika miaka ijayo kwa kuuhifadhi na kuuenzi. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano hayo Meja Jenerali Baraka Mkeremi akizungumza alisema jumla ya vikundi 9 vya ngoma na 10 vya muziki wa dansi vimeingia katika historia ya kutumika kuanzisha mashindano hayo yenye lengo pia la kuimarisha umoja na mshikamano wa taifa. Vikundi vya utamaduni vilivyoshiriki ni Sauti ya Umoja, Mgulani Culture, Makutopora, Oljoro, Mlale, Mpwapwa, 101 KJ Sanaa Group na Ruvu Cultural. Aidha, bendi zilizopambana ni Air Jazz, TMA Music Band, JKT Kimbunga, Makutopora, Mlale Jazz, Mpwapwa Jazz, Mwenge Jazz, Nyuki Jazz, Ruvu Jazz na Mbweni Jazz, wazee wa Jodari. Vikundi hivyo vilishindana katika maeneo matatu ambayo ni wimbo chaguo la bendi au kikundi cha ngoma, wimbo wenye mahadhi ya kabila mojawapo nchini, na tatu wimbo wa ujumbe wa mwaka huu ambao ni kutimia kwa miaka 60 ya JWTZ. Katika shindano hilo, mwenyekiti wa jopo la majaji John Kitime aliwatangaza TMA Jazz Band kutoka Monduli Arusha kuwa washindi wa kwanza katika ujumbe wa mwaka huu wa miaka 60 ya uwepo wa JWTZ. Katika tuzo mahiri za mtu mmoja mmoja, mpiga ngoma bora alitoka Mgulani, manju bora alitoka Oljoro JKT, mcheza ngoma bora alitoka Mlale JKT, mpulizaji bora ala za upepo ambapo ilikuwepo Zumari alitoka Nyuki Troupe, na zawadi maalum kwa msanii wa kike bora ilienda Mgulani. Katika vikundi vya ngoma, washindi katika wimbo chaguo la kikundi ni Oljoro JKT, Mgulani JKT na tatu ni Umoja Mwenge. Katika wimbo maalum ushindi ulienda kwa kikundi cha Nyuki Culture Troupe na wa pili ni Mgulani JKT na watatu ni Ruvu Culture. Kwenye zawadi za bendi, katika wimbo chaguo la bendi wa kwanza walikuwa ni TMA Jazz, wa pili Mwenge Jazz Paselepa na watatu ni Mlale JKT. Katika nyimbo maazi ya asili kikabila, tuzo ya kwanza ilienda kwa Nyuki Jazz, wa pili Mbweni Jazz na ya tatu TMA Jazz. Katika wimbo maalum tuzo ya kwanza ilienda kwa TMA Jazz, ya pili ilikwenda kwa Mwenge Jazz na ya tatu kwa Mbweni JKT Jazz. Naye naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amesema mojawapo mwarobaini ya kutunza mila na desturi za Tanzania ni kupitia mashindano ya utamaduni kama mashindano hayo ya mkuu wa majeshi yalivyotengenezwa. Alisema kwa sasa utamaduni wa Tanzania una changamoto kubwa, hivyo uendeshaji wa matamasha na mashindano ni dawa ya kutunza utamaduni wa taifa.
Ni rai yangu kwa taasisi nyingine, watu binafsi, vikundi kuendelea kufanya mashindano mengi ya kiutamaduni, kwa sababu kama ambavyo nimesema awali, naamini kwamba miongoni mwa miarobaini ya kuhakikisha kwamba tunahifadhi utamaduni wetu na kulinda mila na desturi zetu ni mashindano haya ya utamaduni.
Wakati huo mwanamuziki mkongwe nchini John Kitime ambaye aliongoza jopo la majaji katika mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi amesema jeshi lina vipaji vingi ambavyo vinahitaji kuongozwa. Kutoka hapa Msasani Beach kwenye klabu ya wanajeshi, mimi ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.
Kwa Koplo Plexida Yohana Msonda.
Wow, makofi.